Diamond angesema asioe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Diamond asingeweza kuvumilia.
Ndiyo.
Sisi tunamjua Diamond tabia zake.
Namjua tabia zake.
Tabia zake tunamjua. Angesema asioe huu mwezi mtukufu wa Ramadhani asingeumaliza. Diamond ni simba kaka, akiona nyama tu, akiona mbuzi kakatiza tu, hataka kula. Hali ya kumuoa Zuchu ni zaidi ya milioni 100 Diamond kaitoa. Hiyo mahari zaidi ya milioni 100, ukiachana na nyumba ambazo anajengewa zaidi ya milioni 100, na kuna vitu vingi vingi tukashafanyiwa Khadija Kopa kuhusu Zuchu.
Zaidi ya milioni 100.
Watu wakwambia Zuchu king'ang'a, king'ang'a, sio king'ang'a. Diamond mwenyewe kakolea kwa mtoto.
Diamond huyu kwa Zuchu atoe zaidi ya milioni 100 kwa Zuchu.
Nakwambia katoa zaidi ya milioni 100 mahari na nyumba anajenga na mambo mengi tu anamfanyia Zuchu kwa sababu ya anamfanyia Khadija Kopa kwa sababu ya Zuchu. Hello. Mimi nashangaa sana watu wanazungumza sijui Simba Diamond haoi, sijui Diamond Platnumz anamtumia tu Zuchu. Watu wanaongea mambo mengi pasipo kujua ya kwamba Diamond kuna vitu gani anavifanya. Huyo Diamond mjanja sana. Diamond ni mjanja mno na anajua kucheza na akili za Watanzania na hawa ambao wa mjini. Anajua kucheza nao kwa sababu anajua kabisa akicheza nao vizuri anazidi kuongeleka na anazidi kuwa story. Kwa anazidi kukaa kwenye vichwa vya watu. Diamond mjanja sana kaka. Diamond mjanja sana. Nakumbuka juzi nilikuwa nasikia kina Mwijaku na machawachawa wengine wanakuambia kwamba Diamond anaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kuoa. Mimi nikamwambia Diamond msimuone hivyo. Diamond huyu kashaoa. Diamond kaoa kaka.
Kwambia hawezi kuoa.
Watu wakwambia sio imekuja ndugu zake Zuchu kutoka Zanzibar, eti wanataka Diamond amuoe ili mradi mwezi mtukufu apikiwe futari wasizini tena. Diamond kaoa kaka. Ndoa ya kimya kimya. Ndoa ya mkeka. Ndoa iliyoidhinishwa na mashehe. Ndoa ambayo ilihusisha watu muhimu tu. Sio ambea ambea wadaku wadaku. Ndoa imehusisha watu muhimu. Namzungumzia Mama Dangote, namzungumzia Bi Khadija Kopa, namzungumzia baba yake Zuchu, namzungumzia na ambaye baba Diamond wa sasa hivi wa kufikia, namzungumzia Uncle Shamte. Watu muhimu tu na mashehe. Hiyo hakuhitaji wambea wala wadaku. Na Diamond kafanya hivyo kwa maana moja. Diamond alikuwa anataka aingie kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa ameoa. Anataka aingie kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa anapikiwa futari na mke wake.
We. Zuchu anapika.
Yaani alitaka aingie kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani apikiwe futari na mke wake. Kwa Diamond alichokifanya, kwa sababu watu wanamsakama sana mitandaoni, unajua kuzungumziwa kule Diamond yoa, Diamond yoa, watu hawajui, wanazidi kumpa trending Diamond, watu wamfuatie Diamond. Lakini yeye akaona watu wasijue hii harusi yangu, mimi napiga ndoa ya mkeka kimya kimya. Zuchu kaolewa. Zuchu sasa hivi anampikia Diamond Platnumz futari.
We.
Zuchu anamfulia Diamond, yani mambo yote yanahusu Diamond pale ndani. Zuchu ndio mama mwenye nyumba. Mbezi.
Bwana.
Mbezi kaka. Diamond angesema asioe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Diamond asingeweza kuvumilia.
Ndiyo.
Sisi tunamjua Diamond tabia zake. Tabia zake tunamjua.
Namjua tabia zake.
Angesema asioe huu mwezi mtukufu wa Ramadhani asingeumaliza. Diamond ni simba kaka, akiona nyama tu, akiona mbuzi kakatiza tu, hataka kula, hataka kung'ata.
Anataka kuinda. Anataka nyonye damu.
Kwani maana kuwa simba nini?
Da.
Yaani simba maana yake kwamba maswala swala nini masika ukamkatiza mbele yake. Kwa hiyo Diamond akaona huu mwezi mtukufu wa Ramadhani mimi sitoboi. Kwa hiyo hapa nitakiwa kufanya nioe ndoa ya mkeka, na ikapitishwa ndoa haraka haraka. Kuna wajomba wa Zuchu kutoka Zanzibar juzi kati hapa. Kimya kimya wameenda. Hivi unajua kama Khadija Kopa mama Zuchu kajengewa nyumba? Mahari aliyotoa Diamond kwa Khadija Kopa kumuoa Zuchu, kajengewa nyumba hizi mbili, kapewa gari.
Nyumba mbili.
Umeona? Mama Khadija Kopa kapewa vitu muhimu vya thamani kweli kweli na Diamond. Nyumba mbili, moja inajengwa Dar es Salaam na sasa hivi inaendelea katika hatua za mwisho kukamilika, na nyingine imejengwa Zanzibar. Na zote kajenga Diamond. Watu wakwambia Zuchu amjengea mama yake nyumba, mama yake nyumba. Kaka mjini stukeni.
Kumbe mali ishaanza
Diamond Platnumz mahali yake Nyumba mbili. Wewe Stefan Aziz Ki alimuoa Hamisa Mobetto kwa mahari milioni 30 na ng'ombe 30 sijui ni ngapi?
Na ng'ombe. Ng'ombe 30.
Sasa Diamond nyumba mbili, moja Dar es Salaam, moja Zanzibar.
We.
Hiyo ndio mahari ambayo Khadija Kopa amepewa na Zuchu. Na fedha ambayo Diamond kailipa kwa mama Khadija Kopa sio mchezo kaka. Sio mchezo. Diamond katika ukamwaga hela. Unaambiwa mahari ya kumuoa Zuchu ni zaidi ya milioni 100 Diamond kaitoa. Hiyo mahari zaidi ya milioni 100.
Zaidi ya milioni 100.
Ukiachana na nyumba ambazo anajengewa zaidi ya milioni 100, na kuna vitu vingi vingi tukashafanyiwa Khadija Kopa kuhusu Zuchu. Watu wakwambia Zuchu king'ang'a, king'ang'a, sio king'ang'a. Diamond mwenyewe kakolea kwa mtoto.
Diamond huyo kwa Zuchu atoe zaidi ya milioni 100 kwa Zuchu.
Nakwambia katoa zaidi ya milioni 100 mahari na nyumba anajenga na mambo mengi tu anamfanyia Zuchu kwa sababu ya yani anamfanyia Khadija Kopa kwa sababu ya Zuchu. Kaka acha mbali kupenda kaka.
Mtoto wa Zanzibar akamfanyia mambo.
Unaweza ukajiuliza Diamond katembea na wanawake wangapi? Wanawake wazuri wenye shape na mionekano. Wakina Wema Sepetu kipindi hicho wa moto kweli kweli. Wakina Penny wa moto kweli kweli. Hamisa Mobetto kipindi mtoto Wakina Zari mrembo tena mwenye fedha zake. Tanasha Donna. Lakini mtoto wa Kizanzibari kamgandisha.
Kwa unataka kuniambia ile juzi tulivyomuona Zari amekuja huku. Kumbe alikuja kushuhudia ndoa ya Diamond au vipi? Ilikuwa ni issue gani?
Zari alikuja, alikuwa na mambo yake mwenyewe. Unajua Zari japokuwa anaishi Afrika Kusini lakini Mganda, lakini Tanzania ni sehemu ambayo Zari anatengeneza fedha nyingi kupitia hapa. Kuna makampuni mengi sana ambayo Zari ameingia nayo bia ya Tanzania. Lakini pia sio kwake tu, hata kwa watoto wake. Tifa ana makampuni hapa ambayo ni brand ambassador watoto zake. Kwa hiyo anakuja hapa kwa ajili yake ya makampuni ambayo yuko nayo, lakini muda mwingine anakuja kwa sababu anaitwa na makampuni ambayo ameingia ubia na watoto wake. Kwa hiyo Zari alikuja kwa sababu hiyo, japokuwa lakini pia ya kwamba Zari akija lazima aonane na Chibu Dangote. Kaka yule ni Simba kaka. Na Zuchu hawezi kuchomoa. Yaani umwache Zari asionane na Diamond.
Ndio maana Diamond akasema kwamba muda wote akimhitaji atamtaka.
Kaka, na ndio maana siku ya jana Diamond ameitisha iftar tarehe 20 ambayo itafanyika pale wanapita ukumbi mmoja Superdome Masaki. Ameitisha na moja kati ya kitu ambacho kinaenda kutangazwa pale Superdome, kinaenda kutangazwa pale ni Zuchu kuwa mke wa halali wa Diamond Platnumz, kwa sababu watu hawajui, watu wengi hawajui Zuchu anakwenda kutangazwa kuwa mke halali wa Simba Dangote pale Superdome Masaki.
We. Mimi nataka nishangae inakuwaje Masaki?
Na kuna press conference alitaka kuitisha hapa katikati ikagailishwa. Watu wakaanza kujiuliza kuna nini? Lakini watu hawajui tu kuna jambo ambalo limetengenezwa mradi lije kuwa kubwa zaidi kaka. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu. Chibu asingetoboa bila kuoa. Kaka niulize mimi. Mimi Diamond sio kama namuongelea tu. Diamond mimi nishauza naye mafuta Tandale pale, kuna sheli moja inaitwa Lake Oil Tandale pale. Shauza naye mafuta kipindi hicho. Tulikuwa tunauza mafuta kwenye sheli moja. Kipindi hicho Diamond hajajitafuta, hajajipata. Tena kipindi hicho watu hawamjui kama Diamond. Kipindi hicho watu alikuwa mwongo mwongo sana. Watu walikuwa wanamjua, wanamjua wanamuita Zedianto. Kipindi hicho Zedianto ni msanii mkubwa sana, ana hiti sana Tanzania nzima. Sasa Diamond akawa anapiga zile nyimbo za Zedianto zile, ile siku moja nimelala nikaota mpenzi jini ile na binti kiziwi. Sasa Zedianto unajua kipindi hicho mambo ya social network yalikuwa hamna. Kwa hiyo mtu ukasikia nyimbo inapigwa redioni lakini hujui nani kaimba. Sasa Diamond alikuwa anampatia sana Zedianto kipindi hicho anavyoimba. Kwa hiyo watu mtaani anavyoimba Diamond nyimbo za Zedianto kwa anajua muuza mafuta mwenzangu ndio Zedianto. Kwa mimi namjua tabia yake ya usimba simba, kupenda swala na nyama nyama ni ya muda mrefu.
Ilikuwa toka zamani.
Mimi namfahamu kaka.
Toka ana kitu.
Sio kama katoboa labda ndo mseme kwamba Diamond kisa katoboa kimziki na kimaisha eti mimi najipendekeza. Mimi sio chawa kaka. Na hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kunilipa nchi hii mimi niwe chawa wake.
Ndio.
Mimi dau langu kubwa kaka. Hakuna, mimi huwezi kunivalisha Mwijaku, Baba Levo, sijui akina Doto Magali.
Wanajiita wengine madc.
Kwanza Brain Zero, DC wa wapi? DC wa Instagram. DC wa wapi? Huwezi kunifurahisha na machawa hao mimi. Na ndio maana nikasema mimi nazungumza uhalisia. Vitu vyangu ninavyozungumza watu wananikubali mimi kwa sababu vitu vyangu vimenyooka hivi. Hakuna kona kona wala chenga chenga. Mimi sio chawa kaka. Na kubwa zaidi watu wajue na mimi sina uchawa. Nazungumza kweli. Diamond kamuoa Zuchu kabla ya Jux kumuoa yule Mnigeria wake. Yaani Diamond alianza kumuoa Zuchu. Ndoa ya mkeka. Wiki moja kabla Diamond anamuoa Zuchu ndoa ya mkeka. Na hiyo alitarget kwamba mimi mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoanza nataka kuwa na mke wangu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoanza nataka kupikiwa iftari na mke wangu, mambo yote afanye mke wangu. Lakini shida moja kwa Diamond ninavyomjua, huyu jamaa anaweza kaolea Ramadhani na mwezi mtukufu. Ramadhani ikija ikiisha, Simba tunavyomjua sisi, aweza kumpa taraka mtoto wa watu.
Baada hapo
Hiyo ni jambo ambalo halipingiki na tunamjua ndugu yetu. Ndugu yetu tunamjua. Ramadhani sasa ikaisha, huyu akaona Ramadhani imeisha akampa taraka. Tunamjua ndugu yetu. Lakini hatuombei iwe hivyo. Kwa sababu Zuchu mwanamke mzuri sana, wameendana, wamependezana. Na Zuchu inaonekana sio kama kampendea mali na umaarufu ambao yuko nao Diamond. Yaani ukiangalia kabisa unaona hivi, japokuwa wanawake wa nyuma wanaweza kusema kwamba walikuwa wanamtaka Diamond kutokana na ustaa wao. Yeah, lakini Zuchu kampenda Diamond kama alivyo. Kwa hiyo kubwa zaidi wajue kwamba Simba Chibu D kaoa.
Kwa unataka kuniambia kwamba
Na kama unataka mimi kwa sababu kuna watu wanaweza wakajiuliza mara mbili mbili, huyu jamaa anajuaje? Anahusika vipi na mambo ya ndani ya Wasafi? Kaka mimi nina connection, lakini wajue kabisa Diamond ni mshikaji wangu.
Na uliniambia kabisa. Uliniambia kuna issue ya futari.
Ile iftari mimi ni mtu wa kwanza kupewa mwaliko kaka. Hiyo iftari ya kesho kutwa tarehe 20, mimi nipata mwaliko wa kwanza kabisa.
Ndio.
Na sasa hivi watu wataanza kuniona kwenye matukio ya Wasafi. Wataanza kuniona kwenye matukio ya Wasafi. Kwa sababu kuna kipindi hapa nilikuwa sionekani kwa sababu mambo yalikuwa yamejaza. Kaka, ndio kama ninavyokuambia mimi sio chawa. Na sasa hivi nimetokea kuongea kwa sababu nataka kuongea vitu vya ukweli ambavyo vinahusu wasanii wa Tanzania. Pamoja na mambo ambayo yanaonekana hayako sawa katika industry. Diamond namjua vizuri sana. Vizuri mno. Kwa hiyo Zuchu ni mke wa mtu sasa hivi. Diamond kasemwa sana, kaamua kumweka bidada wa Kizanzibari ndani. Hivi kaka,
Kwa unataka kuniambia Zuchu ana thamani ya kuolewa ndoa ya mkeka licha ya umaarufu wake?
Kaka, ndoa ni ndoa. Ndoa anayejua ukweli wa ndoa hiyo ni Mwenyezi Mungu pekee. Kama shehe kati ya ubani pale, hiyo ni ndoa kubwa sana, hata kama wamekuja watu wawili watatu. Zile sherehe sijui nini nini kaka, zile ni mbwembwe tu. Lakini ndoa ni ndoa. Wenzetu wenye fedha nyingi, matajiri Ulaya, hata Uarabuni, ndoa zao kona za watu wachache tu. Inaitwa shehe fanya hivi, lakini matajiri sisi ndo tuna mbwembwe hizo. Si ndoa hiyo hivi, si ndoa wiki nzima, si ma vacation, si manini kaka, hayo mambo hayo mambo kwenye maisha, kwenye watu matajiri yapo kila siku.
Mara ufanye hivi.
Kwa Diamond na Zuchu hata kimuondoa mkeka, inaonyesha kwamba wao vacation wanavyoenda Ufaransa, si Marekani, si Dubai, si kila siku wanaenda.
Au ndoa ya mkataba shehe, ndio uliposema Ramadhani kacha.
Hapana. Kubwa zaidi kwamba kwenye Uislamu hakuna mambo ya ndoa ya mkataba. Yaani ukioa umeoa.
Wasanii wanapenda drama.
Sasa ingekuwa upande wa pili tungesema kwamba ndoa ya mkataba. Lakini kwa sababu dini yao ya Uislamu hakuna ndoa ya mkataba, hatuamini kwenye hilo. Na kama Diamond kwa dhamira yake ni hiyo kwamba muoe Zuchu, Ramadhani ikiisha mwache, atakuwa amekosea sana. Na sio kukosea tu, yani amekosea pia na imani yake.
Nasikia mama nusu azimie bwana. Baada ya kuona mtoto anapigwa pingu.
Kaka, kubwa zaidi ni kwamba watu walikuwa wanaongea mambo mengi sana. Kuna kipindi tulikuwa tunazungumza kwamba kuna ugomvi ambao upo kati ya Mama Dangote na Zuchu, sijui Zuchu anamjeulia Mama Dangote, alikuwa anazungumzwa hayo mengi. Lakini kuna kipindi walikuwa wanasema kwamba kuna vita ipo kati ya Khadija Kopa na Mama Dangote, kwamba Zuchu inakuwaje anatumika tu na mtoto wao lakini haolewi. Lakini hao yote yamekuja kumalizwa. Sasa hivi unaweza ukaona Mama Dangote katulia, Khadija Kopa katulia, jambo limefanyika. Kaka, juzi uliona picha Diamond anaiposti, Mama Dangote kapiga picha na Diamond na Zuchu. Uliona?
Wamefurahi.
Ile kaka, ile picha watu hawakuijua. Ile picha ilipigwa muda mrefu sana. Siku ya harusi ndio ilipigwa ile picha. Lakini ilikuja kupostiwa hapa katikati ya kwambia siku ya wanawake duniani.
Sana.
Ilikuja kupostiwa hapa kwa sababu na imepostiwa Diamond kamposti mke wake na kamposti na mama yake. Umeona? Mbona hajamposti mwanamke mwingine? Mbona hajaposti watoto zake na watoto wa kike? Kwa nini kamposti Zuchu na mama yake kwamba wale ndio masuperwoman wake?
Kwa hiyo Zuchu sasa hivi karuhusiwa kuzaa.
Mke wa mtu na karuhusiwa kuzaa, sio kama karuhusiwa kuzaa.
Basi walimpiga pini kule Wazenji.
Kuna sasa sisi kaolewa. Toka olewe sasa hivi unaenda kama wiki ya tatu ya ngapi? Kwa hiyo kwa Diamond ninavyomjua mimi usikute Zuchu hakosi mimba hata wiki mbili.
Anapeleka moto kweli kweli.
Kaka tena mtoto mimba inaingia kwa mwezi mtukufu, mtoto anakuwa na baraka. Mara nyingi wanakuwa masharifu hao wakija kuzaliwa.
Ndio.
Wanakuwa wanajua kweli kweli dini. Mwezi mtukufu mimba inaingia. Kwa mtoto akizaliwa hapo lazima awe mtu wa kitabu.
Anapiga kisomo kidogo.
Yuko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania mlikuwa mnataka kufahamu kwamba mustakabali wa Zuchu na Diamond ni upi. Sasa mfahamu ya kwamba Zuchu kaolewa, ndoa ya kimya kimya, ndoa ya mkeka, na imehudhuriwa na watu muhimu tu. Nyie wambea wambea mmefichwa. Tunajua mjini kuna wambea na wachawi. Mjini kuna wambea na wachawi kaka.
Tukuniambia hata wakina nani, wakina Juma Lokole kimya.
Zile kaka wamepigwa na hawajui. Kwa nini najua mimi? Kaka hawajui ngo.
Mange Kimambi wapi?
Ndio maana nikakwambia hivi, mimi Diamond namfahamu, mshikaji wangu kitambo, kwa mimi kuna vitu vingi navijua. Mimi kaka nikikuangalia tu pale nikajua wewe una mke au hauna. Kaka mimi saikolojia yangu inasoma kama mganga wa kienyeji. Nikikuangalia tu nikamwambia kaka wewe una mke, una mchumba au hauna vyote.
Au mganga she. Au si?
Kwa hiyo Diamond kwa sasa hivi ukimwangalia maisha yake tu unajua, unagundua kama huyu jamaa sasa hivi anapikiwa, anafuliwa, Zuchu yuko ndani pale.
Zuchu katekwa.
Yuko Zuchu. Watu wamefichwa.
Watu wamefichwa.
Nakwambia tena watu wamefichwa. Hii ilikuwa ni siri.
Na watu wanaisikia juu juu tu hivi.
Na wanaojua tu ni wazazi wa upande wa Zuchu, wazazi wa upande wa Diamond na shehe na watu muhimu kama mimi. Ndio watu ambao tunafanyaje? Tunajua.
Itoa kama na mashaka nayo hivi.
Nakwambia hivi, watu wamefichwa mjini, wachawi wengi.
Nakwambia Diamond ampendi Zuchu.
Juzi kati tu kaolewa binti wa watu Hamisa Mobetto, watu wameanza kumchawia mitandaoni. Mambo ya kutangaza ndoa yote, utoboi, si malaya, si nini, mambo mengi yanazungumzwa wabongo.
Toboi toboi. Watu wanaanza kuposti picha za Likirozi.
Sasa watu wangesikia Diamond, ndoa ya Diamond na Zuchu inatangazwa, watu wangepiga vitu nao pia. Kwa sababu watu sasa hivi wanaogopa. Watu wameharibika roho, watu hawataki watu waolewe, waoane.
Watu wanaloza usda.
Ndio maana watu sasa hivi tunaamua kuweka kimya kimya, na mimi nitakuja kufanya kama Diamond.
Au sio?
Mimi kama Diamond.
Bwana Ngovi. Watu wamekusikia. Nataka uhabarishe watu kuhusu Diamond kuelekea hiyo issue yake ya futari. Watu wanaona hii mbona ilikuwa kama mchezo hivi.
Na moja kati ya kitu ambacho kinamfanya Mungu azidi kumbariki Diamond ni kwenye mambo kama haya. Diamond kaka anasemwa vibaya mno, anatukanwa mno, lakini moja kati ya mtu ambaye ana roho safi mno. Diamond ana roho safi kweli kweli sana. Unaweza ukajiuliza ni vijana wangapi wamefanikiwa maisha yao kwa kupitia Diamond.
Kila Harmonize, Rayvanny
Wengi mno. Kaka huwezi, kaka ukizungumzia kina Harmonize, kina Rayvanny, yani hapo unazungumzia kwa hawa ambao labda ni wasanii, wasanii wa kuimba ambao wamepita kwenye mikono yake.
au tunawajua.
Lakini kuna watangazaji. Umesikia? Watangazaji unazungumzia kundi hilo la watu. Kuna madensa unazungumzia kundi hilo la watu. Kuna ma producer, kundi la watu. Umeona? Kila engo Diamond kasaidia. Umesikia? Kila engo, mafundi hadi mafundi Diamond kasaidia. Kuna fundi mmoja Issa Tambu. Watu wanamjua, muuzaji mkubwa sana wa magari sasa hivi. Issa Tambu.
Kamtoa Isa
Sasa umesikia Issa Tambu Watu wasamjua ni bosi wa Doto Magari sasa hivi. Lakini Issa Tambuu katolewa, yani umaarufu wake kaupata kupitia Diamond. Na kitu ambacho alikifanya kipindi hicho, Issa Tambuu alikuwa hauzi magari. Kipindi hicho alikuwa fundi masofa. Diamond alimsaidia vipi Issa Tambuu kutoka? Alienda kununua sofa kwa Issa Tambuu. Umesikia? Umesikia? Sikia hiyo njia. Diamond alienda kununua sofa kwa Issa Tambuu. Kupitia sofa lile Diamond kuliposti tu na ule mtu na ile sehemu aliponunulia, wateja wakaanza kumfuata Issa Tambuu. Wakajazana kwenye ofisi ya nani? Ya Issa Tambuu.
Oda kibao.
Sehemu aliponunulia Diamond Furniture, sehemu aliponunulia Diamond kitanda.
Furniture.
Kwa hiyo alipata wateja wengi na kupata fedha nyingi kupitia Diamond. Na ndio maana hata leo hii Issa Tambuu pamoja na vitu vyake vyote anavyofanya mjini, lakini anamheshimu sana Diamond. Wengi sio hao tu. Diamond hakutoa kwenye watu kwenye industry entertainment tu. Wapo watu wengi, mafundi, madereva, magari, manini ambao wamepita kwenye mkono wa Diamond. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani anafanya jambo, anafuturisha. Na Diamond ninavyomjua mimi, hata kuwa kama watu wengine wanavyofanya. Diamond anaweza akachukua watu wa kawaida kabisa. Kuna watu wanachukua watu mashuhuri, watu maarufu, lakini Diamond ndio akachukua watoto wa Mbagala au madrasa nani huko, watoto yatima. Na ndio maana Mungu anambariki sana Diamond.
Tutatandika. Watamsikia kwenye bomba sana.
Nakwambia watamsikia kwenye bomba kaka. Na ndio maana japokuwa kuna machafu ambayo pengine mnayaona kwa Diamond, lakini Mungu hampunguzii, anazidi kumpa riziki kila siku. Kwa sababu masafu yake ni mengi.
Ndio.
Anasaidia sana kaka. Wewe hata usemaji, lakini kaka anasaidia sana. Anasaidia, anatoa sadaka, anajenga misikiti. Harmonize juzi tumemsikia kwamba anajenga msikiti. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mungu kambariki hivyo.
Mpaka anataka kupewa jina.
Kwa hiyo mabaya mnaomzungumzia pamoja na yote, lakini mwenzenu anazidi kwenda mbali zaidi.
Bwana Mr. Ngovi nikuache kidogo, shukran sana.
Bwana, shukrani.
Bwana, usiache kufuatilia chaneli zako hizi, utakuwa umetisha zaidi, lakini drop your comment kwa kile kitu ambacho amezungumza Mr. Ngovi, umetisha sana. Iko vizuri.